So is it clear?
It's clear, sir.
So what have you got to say about it?
For me, sir, I still again, I confirm.
What have you got to say about it?
Simba Cement has paid all the people with whom we have transaction.
My friend, the liability has come to that old man is a clear example that hasn't been paid. And tusisumbuane akili, my friend. You know me, I can just say that you suspend and give you an opportunity. Naweza kusema hiyo ifungwe mpaka nikuje Nairobi.
No, sir.
So answer my questions. Whose responsibility? Hii majukumu ni ya nani? Kwamba huyu mzee hajalipwa kuanzia miaka 9, kuanzia mwaka 2000 mpaka leo. Kwa mawazo yako wewe, majukumu ni ya nani? Kwa kisheria majukumu ni ya nani? Jibu swali bwana wewe.
Sir, I confirm it is not Simba Cement, sir.
Very good. So mbele ya umma hapa at the Committee of Parliament, huyu mtu anakiuka sheria. So nikichukua hatua asiseme amedhulumiwa. We gave him the opportunity. And therefore the liability squarely lies with Simba Cement. Squarely lies with Simba Cement. And because you cannot meet your obligations, you cannot be able to run that factory. And I'm serious. Na mimi sitaki ile upuzi mnakujanga hapa mkisema sisi ni wawekezaji, tunaleta ajira, tunataka kuleta uwekezaji. Ukiwekeza watu wa pale hawafai kudhulumika. Hawa watu wanafaa primarily, they should be the ones first of all to see the benefits. Najua mimi nawajua nyinyi na wengine wenu mnakuwa na nguvu nyingi. Sasa hivi you start making calls to my colleagues and other people to say, oh, waonewa. Hawa hawana nguvu ya kupigia mtu hawa. Hawana power hawa. Power yao ni sisi ambao tumekuja kuwatumikia hapa. And we will do what it takes.
I beg your pardon.
No, I had expected you to say, kweli tuna makosa, hatujamlipa huyu mzee. Huyu mzee boss ni babu yangu huyu wewe. Wewe vipi wewe? Kama babu yako ungekubali? Wewe huyu kama babu yako ungekubali wewe? Wacheni hiyo mchezo wewe.
Mr. Waziri, tukachukua responsibility from 2019 tulipoingia pale, lakini alikuwa amesha tayari kulipwa from 2000.
So therefore you've contravened the law, and therefore I direct my PS institute the process of giving a notice for closure of this factory until they comply fully.
Haya, meanwhile, wewe, you are out of order. You are out of order. You are out of
Mwenyezi Mungu, nimewahi kuhudumu kama diwani miaka 10. Hiyo ARM inayotajwa ikianza, mimi nilikuwa diwani wa pili. Na mimi mahali ninapoishi na geti ya Simba Cement ni kama mita 30, karibu sana. Kwa hivyo chochote kinachofanyika pale, yule mtu wa kwanza kama ni vumbi, mimi ni mtu wa kwanza kuswalo hilo vumbi. Bwana Waziri, katika hii uchafuzi wa mazingira, kwanza naomba nijulishe mkutano huu kwamba tuliwaomba tukae na wao tujadiliane masuala fulani kujenga uhusiano bora kati ya management yao na wakazi wa Kamberibe, wakakataa, maana wana watu wao ambao wanacheza namba 5 ama defense kuficha yale maovu yao. Na leo Bwana Waziri, tutaambiana peupe. Ukaona wale waliokuja hapa wengine wamekuwa na mkutano na wao usiku mwingi, akiwamo chifu wetu wa zamani Bwana Carlson Mtsonga, aliyezungumza Bwana Tomu Mwambaru, Bwana Mashaka na baadhi ya village elders ili waje wazungumze mema ya Simba Right 2. Kwa hivyo Madam Mbeyu, women rep yetu, asante kwa kutumia wasaliti, na ndio wanasaliti maendeleo ya Kamberibe.
Ndugu yetu Jimbo Samson ni mtoto wetu, lakini hata yeye atakuwa na mfano wale waliotusaliti kutoka nje, yeye akiwa mfanyaji kazi wameenda kinyama kama wakina Andrew Mwamburi, maana Muhindi atakutumia wakati wa kuhitaji, si kwa akikufukuza atakupiga teke kama mbwa. Tuambianeni peupe, pale vumbi limejaa, hatuwezi kula chakula nje. Tumeuliza air audit report. Tumeuliza air audit report to be made open to the people of Kamberibe. Hiyo report hatujapata. Utanisamehe bwana wa Neema. Kitu mnachokifanya nini, mnakuja na listi zenu kwa machifu kuchukua majina selected kusema mmefanya public participation. Sorry sir, na kama Mkristo ama Muislamu sema haki mbele ya Mwenyezi Mungu ndio itakayokupeleka peponi. Tukija kwa upande wa wafanyaji kazi, employment, tumewalilia at least tuone approximately 75% wanaajiriwa permanent employment katika Simba Cement. Ilienda na ARM. Pale kazi nyingi ni za contractor, na kijana wetu akienda pale kufanya kazi ile ngumu, between the contractor and the employer kuna yule tunamwita dalali, broker, yenda na kula nyingi, watoto wetu wanaungua wanarudi na kuumwa na vifua majumbani. Tumekuwa na administrator ambaye ni kama ambaye yeye alikuwa anatumiwa na management ya Simba Cement, na ni huyu bwana ameondoka, lakini mtanisamehe nitamtaja jina lake. Hii ni Kenya Huru, alikuwa anaitwa Muta Salati. Tulipelekana mpaka mwisho, aliniambia kama ni kwenda kwa Ruto nenda, kama ni kwenda kwa Kindiki nenda, na hutapata usaidizi, maana alicholamba yajua yeye na Mungu wake.